Tanzu ya biashara na uchumi. Halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora imefunga maduka ya wafanyabiashara 400 katika soko kuu la Nzega na stendi kuu ya mabasi kwa madai ya kutolipa ushuru wa halmashauri hiyo na baadhi ya wafanyabiashara kujimilikisha vibanda bila mikataba ya halmashauri. Awali ya hapo, halmashauri ya wilaya iliingia mkataba na wafanyabiashara hao, hata hivyo haikuweza kukusanya mapato ipasavyo. Kwa sasa halmashauri ya mji wa Nzega kupitia baraza la madiwani imejipanga kudhibiti na kukusanya mapato na kuhakikisha inaingia mkataba mpya na wafanyabiashara hao ili kuepusha ukwepaji wa ushuru ambao ulikuwa ukifanywa na baadhi ya wafanyabiashara. Mustafa Kapalata ametuandalia taarifa ifuatayo.
Fungeni basi mje mchukue mikataba mjaze ndio muendelee na biashara.
Kati ya wafanyabiashara 400 ni wafanyabiashara 70 tu ndio waliofuata maelekezo, na hapo ndipo maamuzi magumu yalipochukuliwa na halmashauri ya mji chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi katika kufunga vibanda vya wafanyabiashara waliokaidi agizo hilo.
Wale ambao wamekaidi ndipo tumefunga vibanda hivi. Sasa watakapoingia mikataba na halmashauri na kulipa tozo inayotakiwa kwenye halmashauri, basi wataendelea na biashara. Lakini lengo la halmashauri si kunyang'anya mtu kibanda, tunataka waendeshe biashara kwa mujibu wa kanuni na taratibu.
Imeelezwa toka mwaka 1990 baadhi ya wafanyabiashara walijimilikisha vibanda na wengine kutolipa ushuru, na sasa matarajio ya halmashauri ni kuongeza mapato.
Lakini mpaka kufikia leo wafanyabiashara wengi wamekuwa wagumu kulipa ushuru wa serikali, na hali unakuta wale wote ambao wamepangishwa na serikali wamekuwa wamewapangisha watu wengine, kwa wamekuwa wamegeuka kwa madalali. Zoezi hili ni kwa ajili ya kuingia mikataba upya na wafanyabiashara na kupandisha mapato ya serikali, kwa maana watu watakiwa walipe kodi ya pango kwa mujibu wa
Hali ilikuwa ni tofauti kwa baadhi ya wafanyabiashara kwa kuitupilia lawama halmashauri kwa kutokubali kuketi na kutatua mgogoro huo.
Kae mezani, lakini sio kufunga biashara. Kufunga biashara ni kurudisha maendeleo nyuma na ni kufunga shughuli za kiuchumi. Kuna watu wanataka vitu vya kufanya kazi, huduma mbalimbali wanazikosa kwa sababu ya kutufungia maduka, na hatujaona sababu ya yeye kufunga duka. Angetuita tukae tueleze haya.
Chote. Ni kweli tunalipa kodi, hatujakataa kulipa kodi na wala hatujakataa ongezeko la kodi, lakini tatizo kubwa linakuja, watu wamegharimika, wamejenga vibanda vya kisasa kama mnavyoviona. Nani anawafidia gharama za ujenzi? Na umesema kuanzia sasa vibanda sio mali yako.
Baadhi yao walifika mbali zaidi, swala hilo kulihusisha na mambo ya kisiasa.
Na inasemekana kwamba wafanyabiashara sokoni eti ni kwamba ni visasi vinavyolipwa, eti walisapoti upinzani, ndio maana inakuja sekeseke la hivi, na huu ni mpango wa makusudi kabisa kutuchukulia vibanda vyetu.
Hali haikuwa shwari kwa wananchi waliofunga safari kwenda kununua mahitaji, wengi wao wamekosa huduma.
Sasa watu saizi maduka yameshafungwa tayari. Watu tumekuja shopping kutafuta shopping za watoto wamefungua shule. Maduka yote yamefungwa. Sasa sijui serikali inatusaidia vipi kwa hali kama hii.
Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.